Kwa sababu nyie sio Mungu, hamtanizuia kufa. Kama mnataka kuniua vile vile, sema. I was born once, I will die once. We live once. Na mimi nimekataa kuwa mtumwa.
Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, mwenyekiti mshikililizi wa chama Chadema, kutokana na ombi aliloweza kupendekezwa na Mheshimiwa Tundu Lissu aweze kulifanya kwa yeye kuhudhuria katika mazishi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika taifa jirani la Kenya. Hivi sasa habari ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari, ameweza kuzuiliwa katika mpaka wa Kenya pamoja na Tanzania, kwani pasipoti yake imeweza kuchukuliwa na hakuna kosa lolote lile ameweza kulifanya, na kusababisha kuzuka kwa maandamano mazito baina ya Wakenya waliokuwa wameweza kwenda kumsubiri mwenyekiti mshikililizi wa chama Chadema ambaye ataweza kuelekea katika taifa la Kenya kumwasilisha ama kusimamia Mheshimiwa Tundu Lissu nafasi yake katika mazishi ya mwenda zake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ambapo ni rest in peace Raila Amolo Odinga. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itakuwa vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vyema iwapo utaweza kulike video hii ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za jamhuri yetu ya Tanzania.
Pingana na Samia. Sijafanya kosa. Stop intimidating me. Sijafanya kosa. Tumeanzisha vyama vingi, lazima mvumilie tupingane. Kama vyama vingi ni makosa, futeni wote tuwe CCM. Lakini kuonea watu, no. Mimi ni kiongozi, hamwezi kunitreat kama kichaa. Unachukua pasipoti yangu, una maelezo.
Mtu anaenda msibani.
Tell me, kwa nini unachukua pasipoti yangu?
Mwandikie, mwandikie. Mwandikie kwa sababu mmekuja hapa mmejihami, mwandikie.
Niambie, why are you taking my passport?
Mwandikie kwamba bana hutaki kwenda.
You should tell me.
No.
Kwa nini unachukua pasipoti yangu? Why?
Mpe arudi nayo wilayani.
Kwa nini unanizuia? Mimi nataka kwenda kuzika.
Mpe arudi wilayani. Wewe mpe arudi wilayani.
Kwa nini? Wewe umesababisha.
Hapa ni Kenya bwana. Wewe ni nani?
Muulize aliyesababisha.
Who are you?
Muulize huyu aliyesababisha. Wewe nani? Wewe kwani nani?
Wewe ni nani?
Ndio maana mnaharasi watu nyie.
Kwa nini unanyang'anya mtu passport? Passport yake.
Mbona mnaharasi watu nyie?
Unanyang'anyaje mtu passport?
Mnaleta chaos alafu mnasema watu wanapiga kelele.
Mpe passport yake. Niachieni mimi. Mpe passport yake.
Niachie mambo. Nitulie, tulieni.
Nimeomba tusipige kelele. Sasa ukinisamea wewe ni nani na unijui pia. Naomba tu kelele iende chini. Kama kuna shida
Choka mno.
Mtaua watu sana.
Choka mno. Sonda, wewe bwana Sonda. Mimi ni kiongozi. Sina kosa. Kama kumpinga Samia ni makosa, mseme. Niambieni kwa nini mnachukua pasipoti yangu? Full stop. Mimi naenda kuzika na nimewaambia naenda kuzika na rudi. Mimi ni kiongozi. Why you Nilikuwa naenda kumzika baba na kwenda kumzika baba sio kosa. Nimefuata taratibu zote, lakini nimefika hapo, wamechukua pasipoti yangu, wanataka kuondoka na mimi bila kufuata utaratibu. Mimi nimekataa.
Naam, mtazamaji wangu, natumai umeweza kutizama vipande hivyo vya video ambavyo hivi sasa vinazidi kugonga vichwa vya habari. Mtazamaji wangu, kwanza kabisa ni jambo la kusikitisha kuona kama kweli viongozi wa serikali ya awamu ya sita wataweza kumzuia kiongozi ambaye ameweza kuagizwa na Mheshimiwa Tundu Lissu kutoka katika taifa la Tanzania kuelekea katika Jamhuri ya Kenya kwa ajili ya kuhudhuria mazishi yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mtazamaji wangu, kile ambacho kinazidi kuonekana hivi sasa ni vita vya kisiasa, chama Chadema kujaribu kuzimwa katika Jamhuri ya Tanzania na hata katika mataifa ya kigeni. Jambo hili mtazamaji wangu linasikitisha mno, kwani katika mazishi yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga isingekuwa vyema iwapo mambo ya kisiasa yangeweza kuhusishwa, sio siasa kati ya taifa la Kenya na Tanzania, bali katika vyama vya kisiasa. Mtazamaji wangu, hata mtu binafsi kwa ukaribu mwema wa kisiasa ama hata ushauri aliokuwa akiupata kutoka kwake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ni vyema kuonyesha shukrani za dhati kwa kusindikiza ama kuhudhuria mazishi yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na mtazamaji wangu, hivi sasa inazidi kuonyesha wazi nia ya serikali ya awamu ya sita kwa chama Chadema ni kuzima chama Chadema kisiasa kabisa, jambo ambalo Watanzania hawajaweza kufurahishwa, hata Wakenya hawajaweza kufurahishwa na hatua hiyo, na hata kusababisha maandamano mazito ya usiku, hatua ambayo imeweza kusababisha ulinzi mkali kuimarishwa katika mipaka. Na mtazamaji wangu, hii ndiyo moja ya sababu nyingine inayozidi kuchangia Wakenya kushirikiana na Watanzania wanaozidi kuishi katika Jamhuri ya Kenya kuandamana kutokana na kile kilichoweza kufanywa huko Marekani siku ya jana. Hivyo basi, maandamano yatakayofuatia ya Watanzania wanaoishi katika Jamhuri ya Kenya kuwa na nguvu mno dhidi ya serikali ya awamu ya sita, kwani leo hii pia Wakenya wengi wameweza kuchukizwa na hatua ya mwenyekiti mshikilizi wa chama Chadema anayezidi kumwasilisha Mheshimiwa Tundu Lissu kwa mambo mengi ya kisiasa kunyimwa ruhusa kuja katika Jamhuri ya Kenya kuhudhuria mazishi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, ushirikiano wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Tundu Lissu ni ushirikiano ambao upo na historia kubwa hata kuanzia enzi za Jakaya Kikwete, Magufuli na hata viongozi wengine, kwani sote tunafahamu kwamba kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuvamiwa ama kupigwa marisasi, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuwa mstari wa mbele kukashifu ukiukaji wa haki za binadamu, na ndipo ambapo urafiki uliweza kunoga kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Tundu Lissu. Mtazamaji wangu, Wakenya wengi waliweza kuguswa na alichoweza kukizungumza Mheshimiwa Tundu Lissu akidai ya kwamba ingekuwa vyema hata kama angeweza kusafirishwa katika Jamhuri ya Kenya kwa ajili ya mazishi yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hakuna chochote kile ataweza kukifanya wala hakuna hata jaribio la kutoroka katika Jamhuri ya Tanzania. Na iwapo uongozi wa serikali ya awamu ya sita hawataweza kumwamini, ni vyema iwapo ataweza kumpa ulinzi imara waweze kumleta kwa ajili ya mazishi yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kurejeshwa katika Jamhuri ya Tanzania kuendelea na kesi yake. Ila hilo aliweza kuamini na kuona itakuwa ngumu. Aliweza kuomba mwenyekiti anayezidi kuwasilisha chama cha Chadema aweze kuhudhuria mazishi hayo, ila hivi sasa ama leo hii ameweza kunyang'anywa pasipoti yake, kulazimika kubaki katika Jamhuri ya Tanzania, huku mazishi yapo siku ya kesho yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji wangu, wewe mtazamo wako ni upi? Je, chama Chadema kinastahili kile ambacho kinazidi kupitia? Ni vyema iwapo utaweza kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section, ila usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.
Hapa nimezuiliwa kusafiri kwenda kwenye msiba wa Baba Raila Amolo Odinga kwenye mazishi, na nilipata taarifa hizi tangu jana Kwamba kuna mpango wa kunizuia, immigration ya Tanzania ilikuwa inajipanga kunizuia, na tangu jana nilipokuwa nasafiri, nilipofika Mwanza nimeona kulikuwa na ukaguzi ambao sio wa kawaida. Hata nilipofika Magu leo asubuhi gari yangu imekaguliwa yote, na yule aliyekuwa ananikagua akatoa signal kuambia wenzake kwamba huyu mtu amepita, na baadaye nilianza kufuatwa na gari nyuma, Land Cruiser ambayo ni dark blue, ambayo tumeachana makutano yenyewe ikaelekea njia ya Musoma, mimi nikaja hivi. Lakini nilipofika kwenye boda ya Tanzania, wakati naingia wamenikagua tena na wakatoa signal, na baadaye nikafuatwa na afisa mmoja anayeitwa Sonda hapa. Wakati nakuja kugonga passport, amechukua passport yangu, wamenizuia. Kwa hiyo hapa mnaniona niko kwenye one stop border ya Isebania. Wamezuia mimi kusafiri bila sababu, kwa sababu hoja yake ni kwamba anasema mimi nina kesi Tanzania, kwa hiyo siruhusiwi kusafiri. Nimemwambia mimi nimetunga sheria, nimekuwa mbunge, ni sheria gani inayosema mtu akiwa na kesi haruhusiwi kusafiri? Kwa sababu mimi natakiwa kwenda tu siku ya kesi mahakamani, nikimisi siku ya kesi ndio kuna shida. Nikamuuliza kama ana namba ya kesi, hana. Nikamuuliza kama ana barua yoyote kutoka mahakamani ya kunizuia, hana. Nikamuuliza nani aliyemwambia, hana. Amechukua pasipoti yangu ameondoka nayo, na wamesema siruhusiwi kusafiri. Kwa mimi niko hapa nasubiri wanipe maelekezo mengine na tujue ni kwa nini wananizuia mimi kwenda kwenye mazishi. Na haya ni mambo mabaya kabisa, kwa sababu hivi ni vitendo vilivyofanywa na wakoloni, kuzuia mtu kwenda kufanya kwenye mazishi. Mazishi ni ibada. Amekufa kiongozi mkubwa sana wa kimageuzi ambaye sisi wengine ni kiongozi wetu, tunamwenzi, tunamheshimu, ndio maana tumesafiri all the way. Lakini la pili, mimi sio mtu ambaye naweza kukimbia. Mimi siwezi kukimbia nchi yangu. Nimesema tena na tena kwamba sitakimbia hata siku moja kwenye nchi yangu, kwa sababu hakuna kosa ninalofanya. Kufanya siasa za upinzani sio kosa, kupinga serikali sio kosa, kumpinga Rais Samia kwa hoja sio kosa. Kwa mimi siwezi kukimbia, nahitaji waniruhusu niende kwenye mazishi Bondo, na kesho nitarudi. Kama wananihitaji basi wanichukue, vinginevyo mimi siondoke hapa.
Wananchi wamemchukua makamu mwenyekiti, yuko katikati ya wananchi, wameondoka naye moja kwa moja kwa mguu baada ya polisi kuonekana kwamba wana mpango wa kumuumiza ama kumjeruhi. Kwa hiyo hiyo ni nani ya wananchi, watu ni wengi na wananchi wameamua kuondoka naye wenyewe kwa mguu. Wananchi wameamua kuondoka na makamu mwenyekiti wa chama aliyekuwa anaenda msibani kwa Raila Odinga na ameporwa passport na watu wa migration kwa nguvu. Kwa hiyo wananchi wameamua kuondoka naye kumsindikiza aweze kuondoka eneo lile, kwa sababu usalama wa eneo lile umekuwa mdogo. Kwa hiyo kama mnavyoona, hali ndivyo inavyoendelea hapa kwenye boda ya Sirari One Stop Border Point. Wananchi wameamua kuondoka na Mheshimiwa John Heche kwa mguu wao wenyewe, na watu ni wengi sana. Wameamua kwamba aondoke ili wasiweze kumdhuru.
I know there is consequence ya choice ninazofanya. So don't intimidate me. Mimi nimekuwa mbunge, mimi sio kibaka. Nimekuja hapa, mimi nimezaliwa hapa. Ningetaka kupita huku msingeniona. Nimekuja kwa sababu mimi ni mtu wa utaratibu, naenda kuzika na tumetaarifu dunia kwamba mimi naenda kuzika. Mnanizuia, mnachukua pasipoti yangu, unawaambia wanipige. Wanipige nini? Nimekosa nini? Kwa lipi? Kwa lipi? Sema mnachotaka.